Asante sana ndugu zetu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya na penye nipo kukwema. Karibu katika Uchanganuzi ili niendelee kufahamisha na kukuonyesha yale ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania baada ya uchaguzi uliokuwa na utata siku ya Jumatano wiki jana kukamilika. Sasa uapisho wa rais wa sasa aliyeteuliwa kulingana na tume ya uchaguzi katika taifa la Tanzania, Samia Suluhu Hassan, uapisho wake umesitishwa ama umekataliwa kufuatia yale ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania, huku kiongozi wa chama cha Chadema Tundu Lissu kukataa handshake na Rais Samia Suluhu Hassan, jambo ambalo lingefungua njia Suluhu Hassan kuapishwa na kuingia afisini kama rais. Kabla nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi ile kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda. Bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Nasema asante na shukuru kwa kuzidi kunipiga jeki. Umbali ambao tumefika ni kwa sababu yako. Huyu Mwenyezi Mungu anayebariki wengine, imefika wakati nawe akubariki. Without wasting your time, back to our analysis. Tundu Lissu ambaye ni kiongozi wa chama cha mrengo upinzani Chadema ameweza kukataa handisheki na rais mteule Samia Suluhu Hassan, jambo ambalo limesitisha uapisho wa Samia Suluhu Hassan kuingia afisini kama rais. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Kulingana na mwanaharakati ambaye ameweza kuwasilisha ujumbe wa Tundu Lissu ambaye anaitwa Maria Sarungi, ameweza kuchapisha katika mtandao na kusema hivi: kila mtu ashinde mechi zake. As I said, you all don't know us. We are united and focused. I cannot negotiate with dictator Samia. I begged her not to kill people and she turned a blind eye. Now she is fighting with the Tanzanians, not Chadema. I will stay in prison. Talking to her is betraying the people who are fighting for their freedom. Yani anasema ya kwamba Tundu Lissu amekataa, hawezi kusalimiana, hawezi kufanya handshake na rais wa sasa Samia Suluhu Hassan, huku akipendelea kuwa katika jela badala ya kuwasaliti wa Tanzania kulingana na yeye, huku akisema ya kwamba Watanzania wanataka haki. Swali tunajiuliza, je, handshake ni ya nini na mwanasiasa ambaye ametangazwa kuwa rais na mwanasiasa ambaye yuko kwa jela ambaye hakushiriki uchaguzi huo? Handshake hii inaleta picha ipi? Kwa sababu huyu ambaye inadaiwa kwamba ameombwa handshake ama kusalimiana hakushiriki katika uchaguzi. Uchaguzi ulikamilika siku ya Jumatano tarehe 29 katika taifa la Tanzania, jambo ambalo liliweza kusababisha tume ya uchaguzi Tanzania kumtangaza Samia Suluhu Hassan kuwa mshindi kwa kujizolea kura milioni 31.9, rekodi ambayo haijawahi andikishwa katika historia ya Tanzania. 98%, asilimia ya 98. I want to put this into perspective so that we can understand what could be happening in Tanzania. Kukataa ama kukataliwa kwa handshake katika taifa la Tanzania kati ya Tundu Lissu na Samia Suluhu Hassan kuna maanisha nini? Number one, opposition is not recognizing Suluhu Hassan's presidency. Yaani mrengo wa upinzani hautambui kuchaguliwa kwa Samia Suluhu Hassan kuwa rais katika taifa la Tanzania. Wanapokana, wanaposimama na kusema ya kwamba haiwezekani Lissu kuwa na mazungumzo na Samia Suluhu Hassan, inamaanisha bado chama cha Chadema, kiongozi wa mrengo wa upinzani yeye mwenyewe Tundu Lissu hakubaliani kwamba kulingana na yeye Suluhu Hassan ametangazwa kuwa mshindi katika kiti cha urais. Ndio maana wanakataa. Ndio maana amesisitiza na kusema ya kwamba talking to her is betraying the people who are fighting for their freedom. Yaani kuzungumza na Suluhu Hassan ni kama kusaliti Watanzania ambao wanaendelea kupigana kutafuta haki na uhuru wao. Ndio maana amekataa. Kukataa kwa Tundu Lissu kunamaanisha nini? Point number 2, opposition might demand fresh elections in Tanzania. Wakati wanakataa kutambua kuchaguliwa kwa Rais Suluhu Hassan, inamaanisha ya kwamba huenda wanahitaji uchaguzi mwingine uweze kufanyika katika taifa la Tanzania. Lakini katika katiba ya Tanzania ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa sababu gani? Kulingana na katiba ya Tanzania, ikiwa tume ya uchaguzi imekwisha kumtangaza kiongozi, hakuna yule akona mamlaka ya kuenda mahakamani kushitaki ama kupinga tangazo ambalo limetangazwa na tume ya uchaguzi. Kumaanisha kuwa na uchaguzi mpya katika taifa la Tanzania ni kizungumkuti, ila tu mabadiliko yafanywe katika kipengele katika katiba ya Tanzania ili kuruhusu na kufungua mlango wa uchaguzi mwingine kufanyika katika taifa la Tanzania. Kufikia sasa katika taifa la Tanzania ni siku ya tano maandamano kushika kasi hapa na pale. Bado Watanzania hawajakubali kwamba Suluhu Hassan ni rais, lakini kwa kusema ukweli halisi wa mambo, kwa sababu tume ya uchaguzi imekwisha kumtangaza yeye ni rais katika taifa la Tanzania. Tupo papa hapa katika meza ya habari na tutazidi kuwaonyesha picha halisi, kuwaeleza yale ambayo yanaendelea kujitokeleza katika taifa la Tanzania kuhusiana na uchaguzi uliokamilika siku ya Jumatano tarehe 29 mwezi jana wa 10 mwaka huu 2025. Tuliweza kushuhudia Suluhu Hassan akipokezwa cheti cha kuchaguliwa kama rais katika taifa la Tanzania kwa mara ya kwanza, maana kipindi ambacho amekuwa akishikilia ni cha mwenda zake hayati marehemu John Pombe Magufuli aliyeaga akiwa mamlakani. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza picha halisi haswa kwa yale ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania. Tutazidi kuwafahamisha kila wakati. Lakini if you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are, then remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Bye bye, ladies and gentlemen. Let's meet in the next.